Unajua, linapotokea tatizo watu hawataki kujua kiini cha tatizo, wanataka kulaumu pale tatizo lilipotokea. Na ndio maana Waswahili wanasema unapoanguka usitizame ulipoangukia, tizama ulikojikwaa huku nyuma. Unapojikwaa na kuanguka kuna hatua, nenda ulikojikwaa, angalia kuna nini. Tatizo la umeme ni kweli kwamba mitambo mingi inayozalisha umeme Tanzania imechakaa, imechakaa. Lakini hapa hata nani system ya mfumo wa kufanyia matengenezo na wenyewe haukuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo mitambo imechoka yote kwa wakati mmoja, na ndio maana inajikokota sasa kutengeneza umeme. Kwa hiyo tumekuwa tunazima tunatengeneza, tunazima tunafanya service, tunazima tunafanya hivyo, na itafika kipindi mitambo yote itasimama na tutaweza kwenda vizuri. Lakini jengine, umeme tunaotumia sasa hivi ni ule ambao tunauzalisha, bwawa bado ni umeme wa Kinyerezi na umeme mwingine ambao tunazalisha ni mdogo, ni kama megawatt 1600 na lakini sekta ya uwekezaji inakuwa kwa kasi sana. Lakini pia msisahau tumefanya distribution ya umeme vijijini, na vijijini sasa kunatumika umeme. Kwa hiyo umeme uliopo unatumika maeneo mengi bila kuongeza kiwango. Tutakapomaliza bwawa, tutakapovuna umeme wa upepo, wa sola, tutakapofanya Ruhuji na Rumakali, tutakuwa na umeme wa kutosha sana. Lakini pia tunachofanya sasa ili kuondosha hilo tatizo, bajeti ya mwakani tumeweka shilingi bilioni 500 ambazo tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha kustabilize umeme na kufanya umeme usikatike katike. Hiyo nalo ilikuwa tatizo, hatukuwa na kituo kikubwa cha stabilization ya umeme huko nyuma. Kwa hiyo kuliko tuendelee kusambaza na uendelee kukatika, bora tufanye kuwe na umeme wa uhakika halafu tuendelee kusambaza. Kwa hiyo kwa bajeti tuliyopanga mwakani tunategemea tutasambaza umeme vijijini, lakini hatutasambaza kwa ile kasi tuliyoitaka. Tumepeleka nguvu kubwa kwenye kustabilize, kufanya umeme uwe wa uhakika na usikatike katike.
Bwawa umelitaja kidogo tu hapa, la Nyerere.
Ndio.
Matarajio yakoje na lini sasa? Kwa sababu wengi baada ya maelezo ya mwanzo mwanzo tulitegemea hatua zilikuwa za haraka haraka. Tunapata taarifa sasa kwamba kidogo kuna kusuasua, kuna sita sita, vitu kama hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Watanzania waelewe kwamba hali ikoje, matarajio yako vipi?
Tumefanya study ya bwawa mwaka huu. Tumetengeneza timu imekwenda kufanya thorough study ya bwawa na ikatuambia changamoto zilizokuwepo ndani ya bwawa, ndani ya ujenzi ule. Tumeanza kuchukua hatua za kurekebisha changamoto zilizokuwepo. Tumejua ni vitu gani vimechelewesha bwawa kukamilika. Tulikuwa tulipokee mwaka 2023 mwakani. Sasa tutalipokea 24 kwa sababu kwa kuna mambo kadhaa ambayo yamechelewa kutekelezwa. Lakini mambo mengine yalichangiwa na uwepo wa maradhi yale. Nchi zilikuwa hazifanyi biashara. Mitambo ambayo ilikuwa inaagizwa turbine kwa mfano, utengenezaji wake umechelewa sana kwa sababu viwanda vilikuwa vimefungwa. Kwa kuna mambo mengi ambayo yamechelewesha bwawa kutekelezeka. Tunarekebisha moja baada ya jingine. Takapofika mwaka 2024 mwezi wa 6 tutapokea bwawa limekamilika.